Guys, welcome back to my YouTube channel. It's your humble host, Kijana wa Mum. Leo nimeamua kuja Sivo ili tupatane na the manager of Purple Fox TV. Acha ajiintroduce yeye mwenyewe nisiongee sana.
Yo, mi naitwa presenter Roba aka the Purple Fox TV Master. Yeah.
Naitwa Chris aka manager. Mimi ndo director, mimi ndo direct vitu zote za Purple Fox TV.
Yeah.
Alafu Purple Fox, unajua hii kazi hauwezi fanya ukiwa peke yako, si ndio?
Songa mbele.
Sasa mimi nataka kukuuliza aje, cameraman wako ni mgani? Juu sijasikia mtu amesema yeye ni cameraman.
Oh, sa inakuanga hivi, cameraman wangu bado ndo director. Sa yeye ndo kazi yote, yeye ndo ana directingi. Juu niliona nikitafuta, unajua hii kazi ya cameraman, natakaga unachukua mtu mnajuana naye, umeniget. Sasa huyu, yeye ni familia, tuseme ni yeye ni kazini yangu, umeniget. Niliona juu nikienda kwa mtu mwingine atanisumbua mambo ya do hivi. Sasa nikaona juu yeye ni kazini yangu na hawezi kuwa ananisumbua, acha tuomoke tu pamoja tu na yeye. Hadi yeye ako na YouTube channel inaitwa Bonga Mtaani. Hiyo ni ya kusaidia mavijana, anaenda hivi anaenjoy mavijana. Atawaambia kuhusu YouTube channel yake. Yeah, hiyo ndo director yangu. Na kila kitu ya Purple Fox unaonanga iki happen, yeye ndo anakuanga kidirect. Yeah.
Alafu sasa tuje kwa cameraman, director. We ukiwa kaa cameraman, ni challenges gani una facingi?
Ni mingi juu unaweza enda kurecord nini, upate hujafinya hata kitu urecord ama upate microphone imeachilia, umerecord kila kitu lakini hata kuna kitu hata ukisikiza tu hiyo video kuna kitu unaongea. Hizo ndo mashida tu mimi hupitia.
Ai, na usahau ile huko Githurai.
Bado ile ya Githurai bado.
Waambie vile kwanza
Hiyo kwa tulikuwa tumeishia tu kupiga tu video vijana wengine. Walikuwa wanataka kutunyang'anya tu, walikuwa tuko na kamera. Sasa walikuwa wanataka kutunyang'anya nini simu yetu. Lakini sasa ni Mungu tu.
Kijana wa mama. Kijana wa mama huyu director wangu amesahau. Unajua anakuwaga muoga. Sasa anaogopanga kamera. Lakini mimi nishazoea kamera, mimi siwezi ogopa. Yaani ilikuwa hii ndio ilitokeaje? Kuna vijana fulani wanakuaga huko Githurai. Hadi wewe najua unawajua. Ni venye jina sikumbuki. Wakatuambia wanataka interview. Sisi tukaenda, unajua sisi tunafanyanga ma interviews. Vile sasa tulienda huko Githurai. Hao vijana wakatuambiaje? Acha tunawapigia, mkifika mtupigi. Tukifika Githurai tukawapigia. Sasa after hapo, after kuwapigia wakachukua simu, wakatuambia tupataneni hapa na hapa. Sasa the more venye tulipatana, imagine walikawia wakakawia, lakini the more tulipatana hivyo wakatuambiaje, tunaweza enda kupiga interview kwetu. Imagine wanatuambia tuende kwao kwa nyumba yao. Sisi tunawaambia twendeni, hapa ni open space, si ndio? Chukua tu simu, haina shida. Kata akatuambia aje tunaweza enda kwetu. Na mimi nikaambia director wangu, unajua director wangu alikuwa amelalisha. Kamwambia haina haja wewe kuwa mjanja. Kwa nini watu wanasema twende kwao, waezi tikia twende kwa mali open? Kumbe mimi nikajua aim yao ilikuwa gaje, wanataka kutuibia kamera kabla tuende kushoot. Wakaona yenyewe sisi hatushootingi video na kamera, tunashootingi video na simu. Na hii simu ni Samsung. Na kwa duka ni 21K. Sasa mimi nikaambia cameraman wangu haina haja. Wacha tu postpone interview. Hivyo ndo tukaponea. Yeah. Na nyinyi kama wewe ni interviewer, acha mimi niwape advice kidogo kijana wa mama. Haina nini kama unaenda kupiga interview, angalia mtu mnaenda kufanya naye ni mtu sure bet. Unaweza enda hapo unyang'anywe simu, unyang'anywe microphone, unyang'anywe kamera na hiyo si poa. Yeah. Kama ni interview unaenda, make sure umeenda kufanya interview mtu mpoa at the right place at the right time. Yeah.
Apart from kumanage Purple Fox TV, kuna kitu ingine una manage?
Kuna gang fulani inaitwa Thunder City. Wako hapo YouTube. Kwanza kama huja subscribe, make sure umeenda usubscribe channel yao. Wanaitwa Thunder City. Na bado unaweza kupeleka mali wako. Wao ni marafiki tu wangu wako pale. Hao watu hii nilikuwa nimekaa hivi mtaani. Unajua wananionanga YouTube mara mingi. Wakaniambiaje, unaweza kuturekodia wimbo kwa sababu sisi tuko na talent. Enyewe niko na juu bado mimi napiga kama interview za vijana. Wacha tu niwaweze kuwa manage, juu mimi ndo nawashutianga video, nini kila kitu. Sasa ndo tunataka mtu tu yoyote anaweza tokea hapo tu support, aturekodie video moja. Hao watu hii niliamua kuokolea na sasa hivi tunataka kwenda hivyo Buru kuwatolea video moja tukiwa na huyo director wangu. Wanaitwa Thunder City, utaenda pale ubonge na wao.
Sasa cameraman, unaweza rudi kwa kazi yako, twende tuone Thunder City wenyewe.
Sawa, si tupeleke kwenye wako.
Thunder City, yeah.
Tuende tuone Thunder City, tujue more kuwahusu. Tujue nini iliwa inspire kufungua YouTube channel na bado san hao ndio nasikia Thunder City.
Hao ndo Thunder City, yeah.
Oya. Tutaanza hapa hivi, huyo ajiintroduce.
Mi naitwa Patula, mi niko Mbogi ya Thunder City na ningependa sana muweze kutusupport juu nasomea Sau na ningependa tu sana mtusupport.
Kwa majina naitwa Palma, nasomea shule ya Kariobangi South class 7. Naomba tu mtu support ndio hii team iweze kurise.
Kwa majina naitwa Joka, nasomea Kariobangi South huko Sao na niko class 4. Sasa naomba tu mtu support channel yetu.
Mi naitwa Smoka, kwa shule ya Buruburu 1, class 6. Naomba tu mtu support na msubscribe.
Mi naitwa Spata na niko Dandora Primary School na naomba tu mtu support na mimi ni msanii.
Yeah, hii Thunder City ni crew yangu, my people, yeah.
Kama venye mmesikia, hawa bado ni mastude na ni maartist. Wacha tuambie nini iliwa inspire ndio wafungue wakuje kuwa pamoja wakiwa wote. Wacha mmoja atuambie, wewe tuambie.
Tulipatananga tukicheza ball huko Maisa kwa mechi, ndo tukaanza kujuana, tukapatana.
Waambie vile mlipatana na akina Palma, akina Smoker na akina Joka.
Na unaweza tuambia wewe mlipatananga aje nyi mkiwa hivi nyi wote, alafu mkaamua kuform hii Thunder City?
Patana ikuwa ngumu. Tulipatana tu hapo Maisa tukicheza ball, tukamwacha tuungane, tuform ka team tu, tuanze kuimba.
Nimesikia mlikuwa Maisa kucheza ball, si ndio? Na mlijuaje kila msee ako na talent ya kuimba? Hiyo ndio swali.
Mimi ni Patula, nilipatana na Palma na pia hao walikuwa wanajua kuimba. Sasa tukaamua tu tuweke timu ndo tuanze kuimba.
Tulipatananga tukipiga hapo Marista, tuko na Ngaroba hapo kwa YouTube channel akifanya hiyo interview, tukamwitanga tutole doba moja. Na sasa yeye ndo anatusupport.
Kama venye mmesikia, manager wa Purple Fox ndio bado ana manager wa vijana. So tafadhali hawa vijana wanadai support. Huko hapo hivyo support hawa vijana. Acha tujue challenges wanapitia. Nani atatuambia challenges? Hujaongea toto.
Sometimes hatuna kamera ama saa zingine manager ako kazi hivi. Sasa tunashindwa kutolesha wimbo hiyo siku na tushajipanga.
So manager, umesikia? Una manager wase. So hakuna venye unafaa ati wakikutafuta sasa wanakuhitaji wewe uko shughuli zako. Unafaa una manage saa. Hebu muombe msamaha.
Nyi Thunder City. Saa zingine najuanga nakuanga busy, unaona saa zingine naendanga napiga ma interviews. Lakini sasa nimekaa hivi chini niko na hawa watoi wako serious na usanii. By the way, hadi hawa watoi wanaogopa kamera. Ni watoi yani mimi kama mimi vile nawajua walikuwa wananiona pale YouTube, umeniget? Walikuwa wanaona nafanya kazi safi. Alafu wao wanapendanga tu kuimba imba, unaona kupiga mamistari mamistari. Sasa ndo akatoa ngoma fulani moja inaitwa Kuwa Nasho. Iko pale YouTube. Ni ngoma kali, ni watoi wanajiandikia mistari zao. Na unaona wenyewe ukiwa mtoi na wengi unasikia wako na miaka 10, 11, si ndio?
Unaona wanajiandikia mistari. Niko na wenyewe watu wanafanya kazi safi. Mimi nikaamua tu wenyewe, wacha tu nijisacrifice. Juu mimi hadi kutoa doba natumianga vitu zangu. Unaona? Na ni watu wanajituma. Hao watu wasumbui, huwezi wapata watokangi yani hizi area, umeniget? Alafu kuwapata ni kitu rahisi. Sasa mimi nasema hao watu wako fiti na bado wazazi wao wamekubali kuliko enda wadandie huko magari ama uende kuiba. So unaona sasa watu hivi ni wadogo na ingilia hapo kuiba, si ndio? Mimi niko naacha tu ni wa support na ndaishi tu kwa support hadi wao waweze kujulikana, si ndio? Yeah, hivyo ndo mimi naweza waambia. Mimi ndaishi tu kwa support na bado time yao ndakuwa nawapatia.
Alafu mi nataka tu mtufanyie kitu moja. At least tujue nyinyi ni wasanii, isikuwe tu tunasema. Mnaweza tupigia kila mtu freestyle tu. Eh? Tuanze hapa.
Thunder City representing Gaza City. Mimi kama Palma nimekamkua nasho. Tunarani mchezo kwa hii maisha, top scorer nani? Zapatola sijawahi kula kitu maisha, kitu maisha.
Thunder City tumekaa mkuchochea na mayok kwenye buga kuchachisha. Thunder City na mangeos kufurisha. Thunder City na mangeos kufurisha.
Tunarani mchezo kwa hii maisha, top scorer nani? Zapatola sijawahi kula kitu maisha, kitu maisha.
Thunder City tumekaa mna ubaya, tumekaa mkuchachisha na mangoto pale Gaza tukipita na mandenga, makang'ethe wakikamu wanagwaya, makang'ethe wakikamu wanagwaya.
Tunarani mchezo kwa hii maisha, top scorer nani? Uliza patola sijawahi kula kitu maisha, kitu maisha.
Fala kachapa nikapisa kaanza kuchachisha idani mangulo chachisha na mamoshi kubonda setuka tukimuk na wareno.
Kwa hii maisha top scorer tunarani mchezo kwa hii maisha, top scorer nani? Zapatola sijawahi kula kitu maisha, kitu maisha.
Thunder City tumekumaliza na maarifu tukicheza kwenye duka. Kayole ni kwa watu wa mashada, kuzishika huko base na mayao, kuzishika huko base na mayao.
Mchezo kwa hii maisha, top scorer nani? Zapatola sijawahi kula kitu maisha, kitu maisha. Palma scorer nani?
Smoker.
Patola Joka
Must be.
Tunarani mchezo kwa hii maisha, top scorer.